Kasaidie watu wengine, wamsaidie rais kazi. Dr. Samia Suluhu Hassan anahangaika, anatafuta pesa kila kona ili watu ambao wamechaguliwa kwenye majimbo wamsaidie kazi. Tunampata mbunge ambaye badala ya kumsaidia mama kazi, yeye anakuwa bosi. Ukishakuwa bosi huwezi kuwahudumia wananchi. Muda umefika. Hichi ni chama kikubwa. Hichi ni chama ambacho kila siku kinatengeneza viongozi wapya, kila siku. Na ndio maana sisi wote tumeangalia tukasema hapana, sehemu pekee ya kwenda kuwa kiongozi bora ni Chama cha Mapinduzi. Sijui kama tunaelewana. Sasa muda umefika, watu wa Majengo, muda umefika. Mna muda mchache sana uliobakia hapa kwa ajili ya kufanya maamuzi, maamuzi ambayo yatakwenda kuwatibu yale ambayo yanawasibu, mateso mnayopitia, shida mnazopitia ambazo zinakiumiza chama. Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Kigoma this time kinaenda chini, kinaenda chini kwa sababu kuna baadhi ya watu walipewa nafasi wameshindwa kuzifanyia vizuri. Leteni kwa baba la baba, tukinyanyue chama. Tupeni nafasi, twende tukamsaidie Dr. Samia Suluhu Hassan namna bora ya kuweza kuboresha mji wetu. We mtu, kiwanda cha simenti kiko hapo karibu, hata kilomita 0 hazifiki. Alafu simenti tunauziwa bei ya Kasulu. Unawauzia watu simenti 19,500 mpaka 22,000. Mimi najenga Dar es Salaam pale karibia na Wazo, simenti shilingi 14,000 mpaka 15,000. Kuna faida gani ya kuwa na hicho kiwanda hapo? Si niende tu pale kama mbunge niwaambie wa China, sikilizeni, shusheni bei au fungeni mwende. Kwani hamnijui? Si nenda kuwavuruga? Lazima tuhakikishe watu wanaokuja kuwekeza kwenye mji wetu wanatupa opportunity sisi wazao. Kile kiwanda kitaleta moshi, kitaleta vumbi, kitaleta nini, watakaoathirika ni sisi. Wakati tunaathirika tukiwa tunapata na murujo. Nipelekeni siku ya Jumatatu, msiangalie sura wala msimhurumie mtu. Msiogope mtu kakupa shilingi 5,000 akutese miaka 5, kila mwaka buku likutese. Kwa buku umeshachukula ukaweka mwa, ukifika pale balababa chap, unamaliza unajiendea zako. Kwani utatangaza wewe matokeo? Si katibu we haupo. Sijui kama mnanielewa. Nendeni mkafanye maamuzi, mpelekeni mtu ambaye anaweza kuwasemea, ana connection. Barua nikaongea vizuri sana, ana connection kule Kasingriba. Nimewambia naenda kulibadilisha lile soko la Kwanoti, nitaliita GSM Night Market, ili GSM atupe meza za kisasa, awape kina mama sola, awape vitu vya msingi vya kuwanyanyua kina mama kibiashara. Kwa miaka 3 nalibadilisha, tuchukue hela tulete hapa. Mimi si ndio chawa? Acheni niende nikafanya uchawa kwa GSM, watu wa Majengo mpate maendeleo.
Baba la mwana, basi muda wako
Tayari uligonga? Naombeni kura zenu, naombeni sana, nendeni mkafanye maamuzi siku ya Jumatatu. Baba la baba nikawavurugie mle ndani. Asanteni sana. Nyosha mkono juu hivi watu wa Majengo. Tunaenda kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. CCM oye! Watu wa Majengo, baba la baba ndo nishafika. Kivuruga niwavuruge. Tuliwaambia